Ya furaha, mbingu za shangilia kwa sauti. Robert na Rose wameungana katika agano la upendo wa kweli. Mioyo yao imejaa shukrani kwa Mungu aliyeleta muungano huu. Wamesema ndiyo mbele ya wote, wamesema ndiyo kwa maisha mapya. Robert na Rose wapendanao milele.
Sina mmemwambia arudi nyuma.
Fanya juu zaidi, fanya juu zaidi.
Tutafika tu. Hii uwanja ni yetu, ingia tu, ingia tu. Haya, tukuje mbele. Hawa kwa katikati. Kwa katikati. Waonyeshe ya juu zaidi. Right. Mwambie hiyo ni yako, mwambie haikuwa rahisi. Tumetoka Kanairo. Tusonge tu, tusonge tu. Mwambie it wasn't easy.
Ngalo ya bazu mpaka kiku. Nienda ngulilikanie mbosi mume wangu wa ndoa. Ngulilikanie mbosi mume wangu wa ndoa. Ndiyo ndoyisa kulwa kula tuma kwasa. Ndukese kulwa ndikula tuma kwasa. Safari ya mbali ni ya pole pole. Safari ya ndoa haitakagi pupa. Safari ya ndoa haitaki makasiriko baby. Nalichondesa kulwa mawazo maku nashikaka ahadi zako baby. Isakulwa nundu twaisietwe vala vandu vako naku. Kwendesa kutembesa kwiafya kana mowau kwiyanga na twiyako kwimboni kana kwinza. Nanyemuka wako wandwaiye onetha ninyo ninze itukaya. Kutena matu ikwata kavitu thinze kana kutena mau ikwata katulunye nguye. Nundu ninye kindu wa kingi muka wa mbosi, muka wa mbosi, nyama ya bazu, nyama ya bazu, ngalo ya bazu, ngalo ya bazu mpaka kiku. Kindu wa kingi, kindu wa kingi, muka wa mbosi, muka wa mbosi, nyama ya bazu, nyama ya bazu, ngalo ya bazu, ngalo ya bazu mpaka kiku.
Tuombee, tutaomba kwa ajili ya kufanikisha mambo yote, alafu kisha baada ya hivyo tutaombea food, then maharusi mtaongoza hii watu. Kuna watu walikaribisha watu kwa chakula yao na hakukuja mtu. So nyinyi mko laki, tumekuja tutashambulia hii maneno. Mtaongoza, mtafuata. Karibu sana mchungaji.
Asante. Tuamini na tuombe. Mungu wetu, Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, twaja mbele zako majira haya tukikuheshimu, tukikutukuza na kusema wewe ni Baba, hakuna mwingine kama wewe. Umejaa neema, umejaa rehema, umejaa upendo mwingi. Wewe ni mwaminifu, hakuna wa kufananishwa na wewe. Tunashukuru ni kwa maana siku ya leo uliitenga kwake Robert pamoja na Rose ili Kristo wakatiane pete na wakapate ile barua ya harusi yao, twasema asante. Kristo, tumeona mkono wako, ni wewe tu umewawezeshea, twasema jina lako litukuzwe. Kutoka masaa ya asubuhi umekuwa mfalme katika mipangilio, umekuwa Jehova, na mbali huu tumeona mkono wako, twasema jina lako litukuzwe. Kwa hakika unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa. Na sasa Baba, tumeunganika kama jamii tusherekee ushindi huu. Tumeunganika kama jamii tuzidi kushuhudia uweza wako. Ni kwa maana ni matendo yako tu Jehova umetenda siku ya leo. Sasa tunakualika tunapoingia katika kipindi hiki, uwepo wako ukapenye, nguvu zako na malaika wako watakatifu akashuke mahala hapa, ukanene na ukajidhihirishe katikati yetu. Hebu Jehova ukanene kwa ukuu wako na kwa uweza wako. Na unajua Jehova, ni wakati mwingine umeanzisha maisha mapya kwa ajili ya Robert na Rose. Ni kwa maana utaenda kufungua milango mipya, ni kwa maana utaenda kujidhihirisha ukinena mara tena katika jina la Yesu Kristo. Na Jehova utaenda kutenda, jina lako likatukuzwe. Wote tulioingia utaenda kutubariki, watoto utawabariki, marafiki utawabariki, na wote wa jamii utatubariki, na sisi tutahisi uwepo wako na nguvu zako. Asante kwa maana utatenda. Pia kumeandaliwa chakula, tunapokishiriki tunakualika ili Baba ukawe mgeni wetu wa heshima, kikawe cha baraka katika miili yetu, na zaidi kikazidi kuunganisha umoja wetu, kikazidi kuunganisha ushirika wetu. Ni kwa maana wewe ni Baba wate, na ni katika jina lako tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amen.
Tumpigie Bwana makofi tulioko. Mahali kunao wachungaji mtafuata, then nyuma tukamilishe na hii hema langu la ladies in the house. So madam, sasa ninaona ni kule. Wataosha mkono kule. Ah, very good. Kwanza ni kule. Sehemu za kuwekea ni nyingi. Nyinyi wafuate.
Leo ni siku ya furaha, mbingu za shangilia kwa sauti. Robert na Rose wameungana Katika agano la upendo wa kweli, mioyo yao imejaa shukrani kwa Mungu aliyeleta muungano huu. Wamesema ndio mbele yao wote, wamesema ndio kwa maisha mapya. Robert na Rose wapendanao milele, wamechagua upendo usioisha. Katika baraka, katika majaribu, watatembea pamoja daima. Ee Mungu, waweke salama katika neema zako za milele. Rose ni maua ya upendo, Robert ni nguzo ya imani. Wamejenga msingi wa maombi na tumaini lisiloyumba kamwe. Tutaimba, tutacheza kwa furaha kwa harusi hii ya kipekee. Wapendanao kwa moyo mmoja, wameunganishwa na mkono wa Mungu. Robert na Rose wapendanao milele, wamechagua upendo usioisha. Katika baraka, katika majaribu, watatembea pamoja daima. Ee Mungu, waweke salama katika neema zako za milele. Leo ni mwanzo wa safari yao, tutawaombea kila siku. Robert na Rose wapendanao milele, wamebarikiwa na mbingu juu. Robert na Rose wapendanao milele, wamechagua upendo usioisha. Katika baraka, katika majaribu, watatembea pamoja daima. Mungu waweke salama katika neema zako za milele.
Leo ni siku ya furaha, mbingu za shangilia kwa sauti. Robert na Rose wameungana katika agano la upendo wa kweli. Mioyo yao imejaa shukrani kwa Mungu aliyeleta muungano huu. Wamesema ndiyo mbele ya wote, wamesema ndiyo kwa maisha mapya. Robert na Rose wapendanao milele, wamechagua upendo usioisha. Katika baraka, katika majaribu, watatembea pamoja daima. Ee Mungu, waweke salama
Ni nguzo ya imani. Wamejenga msingi wa maombi na tumaini lisiloyumba kamwe. Tutaimba, tutacheza kwa furaha, kwa harusi ya kipekee, wapendanao kwa moyo mmoja, wameunganishwa na mkono wa Mungu. Robert na Rose wapendanao milele, wamechagua upendo usioisha. Katika baraka, katika majaribu, watatembea pamoja daima. Ee Mungu, waweke salama katika neema zako za milele. Na tumaini lisiloyumba kamwe. Tutaimba, tutacheza kwa furaha, kwa harusi ya kipekee, wapendanao kwa moyo mmoja, wameunganishwa na mkono wa Mungu. Robert na Rose wapendanao milele, wamechagua upendo usioisha. Katika baraka, katika majaribu, watatembea pamoja daima. Ee Mungu, waweke salama katika neema zako za milele. Leo ni mwanzo wa safari yao.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
ipo Sweetie, sweetie baby,
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
my love. Na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
ipo sweetie
Sasa nyumba moja, mwili mmoja,
Fanya kama mwenzako.
Sweetie,
haikuwa rahisi tufike leo hii.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo wandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo wandani wangu.
Shangilio la Bwana
Leo
Na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
ipo Sweetie, sweetie baby,
Haikuwa rahisi tufike
Wazazi wameona wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey,
tumewabariki
na Mwenyezi Maulana atatubariki tukazae na tule hey, hey.
Watoto wazuri. Sweetie, sweetie, sweetie,
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
ipo Sweetie, sweetie baby,
Haikuwa rahisi tufike Leo hii,
my love. Na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu
ipo
Nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo
Hey,
Ya ndoa mengi mengi tupande nayo, switi ni kuheshimu, uniheshimu, mahaba moto.
hii.
sweetie, my love.
Tufike leo hii ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Na hapa tulipo lipo, sweetie,
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo
Hey,
Ya ndoa mengi mengi tupande nayo, switi ni kuheshimu, uniheshimu, mahaba moto moto, yawe ni wimbo kwetu, yawe waridi yakanukie.
hii. Walikuwepo, walitamani, nao watafunga harusi.
Wakaparangana, haikuwezekana.
Kama si Mungu tusingefika hapa na kufurahi hivi.
Na leo ni leo, mambo sasa ni mambo.
sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Hey, sweetie, my baby. Na hapa tulipo ipo, sweetie, sweetie, baby, sweetie, my love.
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Na hapa tulipo ipo, sweetie,
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
na tutakumbushana kukaa na Mungu, familia ya Mungu huja upendo wema kwa ndugu wote wa pande zote, tutapendwa na wote hata na Mungu.
Sifa yake haijakuwa sawa kwa maana, lakini hata hivyo tuwashangilieni maharusi kwa makofi. Congratulations, you are good people na mumefaulu katika safari ya leo. So tutaingia direct kwa cake kwanza, alafu pale mbele tutakuwa na maongezi and then tutawapatia zawadi. So ili nayo keki isingojewe sana. Yango wagombe anda umeyase liwime sana na ni kwa sauti muboye. So ni liwe ura ndukambino yumisiana. So nitamuita matron ambaye tutamwekea music kule, maharusi watasimama tena wataenda ili wakatupe keki. Lakini palikuwa na sauti ya kutosha, receiver yetu iko kwa kona huko.
Sasa najua naweza kuwa sina sauti kama wewe.
Itafika, itafika. So simpigieni matron yangu makofi jamani. Sasa utatuelekeza, tutakuwekea wimbo utakapowasimamisha, but meanwhile unaweza ukaendelea.
Sawa sawa, asante. Asante MC. Mi nilikuwa nafikiria tungekata hata hiyo keki wakati tulikuwa tunaimba hiyo wimbo. Tungemaliza pale, lakini kwa vile tumekaa chini, wacha tuwekewe wimbo ndio sasa maharusi wakuje na hiyo kawimbo tu ndio tuweze kukata hiyo keki.
Very good.
Sawa? Sasa sio sisi wote, ni maharusi tu peke yake.
Mabia weke weka hiyo tu. Mic haifiki.
DJ. Sasa tuko na chakula ingine hapa ambayo tumetayarishiwa na Rose. Robert kwa mbosi sisi akabeteka hu. Uikona hata. Nikaseo. Kwatia nivoye iwe cionthe.
Iwa. Nivoye iwe cionthe.
Ayuti okuya.
Wenda tivoye ingi. Lakini voye ya keki ino yu.
tambiyo
Voye voye wa imwene nyumba.
Nundu hiyo wa mino twika chao.
Iwa mino twika officially kichwa.
Kichwa ya hiyo boma.
Kwa hivyo
sasa
Permanently.
Ni wa
Mbesu.
Okay, kijeshi kitu tita priest.
ni
Kijeshi ti captain kana ni major. Inuwe mutabanya wa numbesu. Kwa unyo kamana.
Nyo kamana numbesu ndu kwaendwa. Pengine ile ingi unetha wo.
Endete uendete ukamana
Bai maundu ma miko kanike ata lakini ni ndwamana ni sawa.
Yes.
Kila kindu ti sawa. Kwamba tuboya.
Niwe meja wa nyumba zuyu. Niwe captain wa nyumba zuyu. Hiyo ship ikizama sasa ni wewe. Hebu tuombee hii food.
Sawa, tubunge imeka tubonge. Yehova Ngai wa matuni nitwoka mbere waku masani asu. Isitwa yaku niyitaiwe na usumbi waku niuke kwenda kwaku kwithwe kuku nthi o tondu kwithiawa ituni. Muthenya munene uria utuathimie naw'o watukomania vanduni vava. Niwesi kana tukakomana vanduni vaa syonthe wa mundu na tutiasya na ithe twina kitumi kya kutungia vandi kwona muthenya uyithiwa.
Pokea sifa na utukufu kwa kuwa baraka
zako ni za milele. Tunakushukuru Baba kwa hii siku ya leo ambao
umetuwezesha
tukapeana pete Baba, nafikiri
tukaweza kusemeshana kuhusu upendo wetu.
Na tunakushukuru kwa
wale wote ambao wamefika hapa kushuhudia. Tunaliinua jina lako, tunakushukuru pia kwa viongozi na wapendwa wote
ambao tumekuwa pamoja. Baba, tumekushukuru kwa ajili ya vile
umetuwezesha vyote vile imeendelea tangu tuamke kufikia masaa, tunakushukuru na
kuinua jina lako. Baba, tumefika wakati sasa wa kukata keki na kushukuru kwa ajili ya upendo wako kutuwezesha pia kuona tukiwa na hii nafasi Baba, na hapo iweza kukata hii keki Baba, tukakate tukiwa pamoja nawe Baba, tukazidi kuhimidiwa na kuwa pamoja nasi katika boma yetu. Pokea sifa na utukufu kwa kuwa fadhili zako ni za milele.
Na ni katika jina la Yesu
Kristo tumeomba na kushukuru. Nene nikatoka kaithi. Kana yene.
Asante. Asante. Kwa huyu kumililo munde. Bauti wobe okinilwa.
Yes.
Enda wapi?
Trevor. Wona ndadia mo kinilwa bwa kinilwa munde. Ukaweta.
Unaelewa Kikamba?
Eh? Umeona vile dadia ameombea chakula? Kutoka leo it's a new beginning. Hivyo ndio anafaa kuwa kila siku ana make sure hiyo chakula yote iko kwa meza imeombewa kabla ya kula, si ndio?
Akikataa unakuja kuambia auntie.
Sawa. Ndayo tila keki. And I believe this is a new beginning. No twisi ndo ayithana maundu maingi okolokolo wa ciana vu o maundu ma thina, so many challenges. No guo twasia keki ino iseuvitwe na sindu mbingi, sijui matumbi mate mavie, sijui chao chao, lakini at the end of the day the outcome is sweet. So culmination ya ndoa ni utamu wake. Utamu wake after kuvumilia hayo mambo yote. And I think mumeenda hizo stages zote, sasa you are almost at the end. So hizo challenges zote mmepitia mara na ndoa zitha malumbano mengi maundu maingi muno mabu nthini vau nyumba, lakini at the end of the day mkivumiliana, the end is a sweet marriage.
sana,
Nicho wiwa ivika bandu andu makasia hii ndoa ni tamu.
Na sio tamu at the beginning, it is tamu at the end, because mmevumiliana, kila mmoja ameelewa mwenzake, and at the end of the day mmeona matunda yake, si ndio? So the same way tumepikiwa hii keki na vitu mingi mingi, sijui kitunguu, sijui nini, lakini tutakula keki hatutasikia hata hiyo kitunguu. Kwa hivyo tutaanza kukata keki na tutaanza tukikata kwanza maharusi
Watapeana, alafu tupee wasimamizi. Kwa hivyo DJ, hebu
tuwekee hiyo kawimbo ya kukata keki.
Milele. Wamechagua upendo usioisha, katika baraka, katika majaribu, watatembea pamoja daima. Ee Mungu, waweke salama katika neema zako za milele. Rose ni maua ya upendo, Robert ni nguzo ya imani. Wamejenga msingi wa maombi na tumaini lisiloyumba kamwe. Tutaimba, tutacheza kwa furaha kwa harusi hii ya kipekee. Wapendanao kwa moyo mmoja, wameunganishwa na mkono wa Mungu. Robert na Rose wapendanao milele, wamechagua upendo usioisha, katika baraka, katika majaribu, watatembea pamoja daima. Ee Mungu, waweke salama katika neema zako za milele. Leo ni mwanzo wa safari yao, tutawaombea kila siku. Robert na Rose wapendana katika neema zako za milele. Leo ni mwanzo wa safari yao, tutawaombea kila siku. Robert na Rose wapendanao milele, wamebarikiwa na mbingu juu. Robert na Rose wapendanao milele, wamechagua upendo usioisha, katika baraka, katika majaribu, watatembea pamoja daima. Mungu waweke salama katika neema zako za milele.
Atia by the time wamalize glasi ila inoka nisi okite kwanza. Kai uwa nengyo nake waikata ainengo osungi. Aya, ekatwane mainengane naiti umakunia moko. Timakunie moko mainengane keki. Bas hapo. Aya, aya, asanteni, asanteni, asanteni. Ai. Akurobati. Kwenda umunyima. Sawa.
Katone na mainengane ka wine. And by the way, hivi mnaona mkikulanisha the same way. You should not kwa nyumba ukikula lazima ujue mwenzako amekula. Si tunakuja una sasa vile mmelishana hapa hivyo hivyo tu. Make sure mwenzako pia ameshiba ndio ushibe. Mainengane kanywaji. Asanti, makofi kwao. Pole pole. Makofi kwao. Lakini
Tikala
haya, sasa tunaona wakilisha wasimamizi because watakuwa wageni wao mara kwa mara. Sasa wasimamizi wakija kuwatembelea lazima pia muwe wakarimu,
muwakaribishe na
muwakaribishe kwenu muandae. Haya, wacha tuone wakiwalisha. Asante. Asante, asante, asante. Sasa hiyo ni ishara ya kwamba
mmekaribishwa kwa hiyo boma
mmekaribishwa na mmekaribishwa kwa maamkuli. Asanteni sana. Sasa tutaona
Usioisha katika baraka, katika majaribu, watatembea pamoja daima. Ee Mungu, waweke salama katika neema zako za milele. Rose ni maua ya upendo, Robert ni nguzo ya imani. Wamejenga msingi wa maombi na tumaini lisiloyumba kamwe. Tutaimba, tutacheza kwa furaha, kwa harusi ya kipekee, wapendanao kwa moyo daima. Ee Mungu, waweke salama katika neema zako za milele. Rose ni maua ya upendo, Robert ni nguzo ya imani. Wamejenga msingi wa maombi na tumaini lisiloyumba kamwe. Tutaimba, tutacheza kwa furaha, kwa harusi ya kipekee, wapendanao kwa moyo mmoja, wameunganishwa na mkono wa Mungu. Robert na Rose wapendanao milele, wamechagua upendo usioisha. Katika baraka, katika majaribu, watatembea pamoja daima. Ee Mungu, waweke salama katika Tutawaombea kila siku. Robert na Rose wapendanao milele, wamebarikiwa na mbingu juu.
Na pamoja na zawadi yoyote yenye uko nayo. Ula wina muthinzio wa kitheka awete ni ekasia na oyu ngapande makonge kuithuka. So DJ tuende, DJ tuende. Hata tuko na keki ya DJ, make sure you don't go too far. Tuko na keki yako. So DJ tuendelee tu.
Y'avait pas d'image, y'avait pas de.
Daima. Ee Mungu, waweke salama katika neema zako za milele. Rose ni maua ya upendo, Robert ni nguzo ya imani. Wamejenga msingi wa maombi na tumaini lisiloyumba kamwe. Tutaimba, tutacheza kwa furaha kwa harusi hii ya kipekee. Wapendanao kwa moyo mmoja, wameunganishwa na mkono wa Mungu. Robert na Rose wapendanao milele, wamechagua upendo usioisha. Katika baraka, katika majaribu, watatembea pamoja daima. Ee Mungu, waweke salama katika neema zako za milele. Leo ni mwanzo wa safari yao, tutawaombea kila siku. Robert na Rose wapendanao milele, wamebarikiwa na mbingu juu. Robert na Rose wapendanao milele.
Kama uko hapa na uko na zawadi kwa gari, ina uchukue. Kama uko hapa na uko na zawadi ziwekwe kule, tutakuwa tunachukua moja kwa moja. So take them there. We are waiting for mami and then baada ya haya yote tutachukua zawadi moja kwa moja.
It's not a secret. You know I want you.
Alright.
It's not a secret I try.
Vile nimesema, kama uko na zawadi na iko kwa gari, go pick it.
Safari ya mbali ni ya pole pole, safari ya ndoa haitakagi pupa, safari ya ndoa haitaki makasiriko baby. Nalichondesa kunwa mawazo maku nashikaka ahadi zako baby, isakulwa nundu twaisietwe vala vandu vako naku.
Tuko na zawadi ya keki ambayo itapatiwa wazazi wa harusi, so you pick it, uwapatie na sahani alafu urudishe kwa meza tena. So give them, you pick madam pamoja na mtu chako, alafu mwakabidhi vizuri. Watu wa kamera, make sure mwangalieni kamera zetu, mko live Citizen huko. Wapigieni makofi, wamekabidhi zawadi yao. Very good, asante. Unaweza mkarudisha kwa meza. So pick another one, hiyo italeta watoto wake. Watoto wako wapi? Wale vijana, kuna wakati nilitumwa watoto nikaenda mpaka kule kwa kitu ya kuchezea huko kwa CBC, nikaambiwa nimepotea. Haya, mchungaji akuje, mchungaji akuje pamoja na madam. Hiyo ni yao. Ile ingine pieces za katakata mtafikiwa tu, mtafikiwa tu, don't worry. Ita hao wengine wakuje, watapatiwa tukiendelea. So pastor, mtawapatiwa hata nyinyi. Nyinyi mtaenda huko mkuwe mashahidi. Kaeni nyuma mkuwe shahidi. Wakipokea zawadi. Nyinyi mwitha mwingosi. Zawadi ikienda, oh, unaipokea ukiwa saidi gani? Madam ya mchungaji, enda saidi hiyo ingine, toka hapo ili ukabidhiwe zawadi. Ukuwe katika receiving end. Usikuwe katika kuwa katika receiving end. Very good. Wapigieni makofi jameni, wamepokea zawadi yao. Leo ni ile ya Parliament Blue ndio inatembea leo. Very good. Ile ingine ni watoto wakija watawapatia. Tutaendelea, tutaendelea. Wakija watapata, so mnaweza mkaketi. Then after that wanakuja, kujeni mpate zawadi yenu na ile ingine kuza ndevu vizuri, ndio watoto hawa watu. Professor Anyang' Nyong'o yuko na hiyo mtu ingine. So give them their present pamoja na hiyo kijana. Mtapokea, mtachukua, kuna zawadi yenu, kuja mchukue. Ala? Kabla ile yenu kwanza mnakabidhiwa. Sasa kama hujawahi pata na zawadi, umepata live live. Iko live Citizen kule. Angalieni kule. Hiyo ndefu ionekane vizuri, iende live. Hata nao mwashangilieni watoto wake. Hata mzazi akitaka anaweza akashika ndevu ya mtoto, ako na ruhusa. Very good, very good, very good. We have you, we have seen you. We are indeed grateful. Asanteni. Ile zawadi itabakia, keki ni ya maharusi na wazazi nyumbani. Make sure mwafikishia piece moja huko, alafu tutaendelea. Nataka tukabidhiane zawadi. Weka kitabu kwa ile meza. Put it there. Na mtu akae hapo mwenye ata. Nataka tupatiwe zawadi. Zawadi za kwanza za watoto, maharusi to, leteni zawadi. Hata hizi lazima muandike, we are going to file them together, alafu tuendelee. Nyinyi yenu kama ni yako imerapiwa, leteni, alafu nitaangiza wasimamizi watafanya ile sinema yao, alafu wale wengine wote watafuatana mmoja kwa mmoja. Mmoja. Tutaendelea. Ni mzito. Haya, wapatieni mpate picha mkiangalia kamera zetu. Mko live kule mbele. Don't go too far. Very good. Ati ananiambia ni mzito. Kwani kwa wao nenga muthinzio wa injini. Angalia kamera huko. Anasema zawadi ni mzito. Very good, very good. Wow, nice. Na wapigieni makofi, washangilia watoto wamefanya jambo lao. Asanteni, mmerudisha mkono hata nyinyi. Nilikuwa na wa time. Mmepata zawadi mnaruka. Nilikuwa na wa time vizuri. Then niulize tusalimie na wazazi wa harusi. Songeni nyuma kidogo. Mnajua hii receiver yangu niambiwa nisiende huko. Nikienda huko inanyamaza. So nataka tusalimiwe na wasimamizi. Watasalimiana. Ngome inaweza kukunga matatizo kwa kalambia. Very good. So wazazi hawa watasalimia nyinyi, alafu watasema ile yao, then ndipo tutapata nafasi ya kusalimiwa na maharusi, then watu wote mtakuja na zawadi yenu moja kwa moja, then Major, get ready, utaombea hii mkutano. Haya, ladies first. Nyito.
Nenda umukethia ndaiyani ya Kristo mwi aseo Mwikali museo masyitwa ni Dorothy wa Musembi. Na indi nenda kwasya ni congratulations to Mr. and Mrs. Robert Kitheka. This is your day the Lord has made for you. Timwendea ivinda iseo Ngai athime mutwaano wenu.
Mwikale nesa na mwithukuma Ngai ula wi thayu. Titunga muvea nundu wa kuona twailite kwithiwa asyai menu. Tivoya Ngai atukwatanie ou twithiwe na wendo ivinda ya mathina, ivinda iseo, na Ngai aimwathima. Vea nundu wa kuka na kuka kukusia pamwe naitu mutwano. God bless you. Thank you.
Pigieni makofi hata naye madam. Haya.
Wachungaji, marafiki wa Robert na family, watoto na wageni wengine, nawasalimia katika jina la Yesu. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitungia Ngai muvea nundu wa nafasi ino. Congratulate Robert, my brother, we have come a long way. This is your day. Congratulations and the family. Nundu wa kutwa sila kana umuthi ni mukwikia mbete. Na waombea maisha marefu na watoto wenu, Mungu awabariki sana. Vile vile nawashukuru vile mliona tuwe wazazi wenu. Kila wakati mkituhitaji tutakuwa nyuma yenu kwa mazuri, hata kwa mabaya yote ambayo Mungu atatukabidhi tutakuwa nyuma yenu. Bwana Yesu atusaidie. Asanteni sana wale mmekuja pia kuwa witness. Sisi tumeshukuru kwa kuja kusimama na sisi. Mungu awabariki sana na wazidishie. Asante.
Kama mko na zawadi, you can do it right away and then muiende muke moko. DJ wawekee wimbo kidogo tu wazazi.
Baby, this is my vow. I belong to you.
Zungusha zawadi tu, zungusha zawadi tu ifike.
I give you my heart.
Ogabola.
Ooh, yeah. This is my vow. And you see
Receiving line. Tambo cha moko.
umbrella.
Receiving ends.
I give you my heart.
Nyosha mkono receiving ends.
This is my vow.
Right. Very good.
Mapenzi yetu yatakuwa
Hiyo ni ya wazazi.
utaona.
Washangilieni wazazi jameni, wamefikisha zawadi yao. Very good. Finally, finally.
Nobody could take your place.
Imefika nyumbani.
You are mine.
Zawadi ya wazazi. Then sasa nafasi iliyofika, nataka msimame hapa maharusi ili msalimie wale.
Faithful,
Nataka DJ kidogo. Nataka tusalimiwe sasa na maharusi, hamjasikia nataka wakisalimiana ndio mtakuja ili na nyinyi msikie sauti yao nikana mwiwe undu mutwa ondu unena ila mbete yanywa mwi ila inge mwisi ni umwisi undu unena. Sasa mtasikia madam atasalimiana, alafu Robert will finish, then mtakuja mtu mmoja kwa moja, alafu after that Major will pray for us. Madam.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nami namshukuru Mungu kwa umbali ametufikisha. Haikuwa rahisi kufika hapo. Tulikuwa tumezubaa miaka 30, 30 years tumezubaa, lakini tukatoka kwa kuzubaa tukaona tuingie kwa mwangaza. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa yote na washukuru kwa vile mliweza kuja ku witness our wedding. Sina cha kuwalipa, hata sijui niseme nini, lakini nawashukuru nyinyi wote pamoja na Majors. Tuliweza kuwauliza tukiwa tu wadogo, lakini mkaitikia. Tunashukuru sana, hatuna cha kuwalipa isipokuwa kuwashukuru na muendelee na kutuombea. Mwendo hatujamaliza, ndio tunaanza. Kwa hivyo muendelee na kutuombea, kila mtu aendelee na kutuweka kwa maombi. Yeye tu Mungu awabariki.
Pigieni makofi nyinyi.
Okay, asante sana.
Kwa
Meja
na
Meja
na watu wote ambao wameweza kuhudhuria siku ya leo.
Nachukua fursa hii kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo.
Tuna furaha sana kwanza kuona hii siku kwamba imefika na kukula na nyinyi, kukua na nyinyi. Tunawashukuru sana.
Safari tulianza
kitambo, tuka apply hiyo maneno ya
wedding, alafu
kwa bahati
mzuri ama mbaya nikapata safari nikaenda France, kurudi ime expire,
safari nikapata hiyo kitu tuka na
apply tena haikuenda through. Sasa mara ya tatu tukapata ka message, nasema tu ni Mungu sababu message ilipokuja haraka mfunge ndoa.
kuja ilikuwa inasema mwende
Kwenda kule Sheria House tukakuta hata hakuna kitu. Sasa ndio tukaelekezwa vile tutafanya tena, tukaanza tena fresh.
Tulikaa mpaka hawa wasimamizi wakashangaa, hai, na hii mlikuwa mna
Enjoy ama nini?
Lakini ndio ya itafanyika.
tukawaambia siku ya Mungu maana, na ikifika
Na tunashukuru Mungu sababu sisi hatuku give up. Siku imefika leo, na tunawashukuru sababu mmefuata kufika na
ndio hii ya leo, mkashuhudia. Basi hatuna budi kusema nyinyi ni wapendwa wetu, tunawapenda vile mnatupenda.
wetu,
Tunashukuru sana.
Hapo tumefika ni kwa ajili ya nguvu za Mwenyezi Mungu, sio kwa nguvu zetu. Na tunashukuru Mungu kila siku na kusema ni asante kwa kuwa na marafiki kama hapa, wasimamizi kama hawa, tumemuita na very short notice na akasema atakuja.
na pia MC ambayo
Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa hiyo neema, na kwa hayo yote tunasema ni asante, na kuwa pamoja na kupendana.
tuzidi kuombeana
Asante.
Very good. Robert, mpigieni makofi, umesikia sauti ya wana. Na hiyo ndio ilikuwa sasa ufunguo ya wao kupokea zawadi zenu. So we plan to do it the other way round na it is accepted. So niulize nyinyi mtakuja kolokweta muthinzio kuoko nioke baa. So DJ, you can do music na mkuje tupeane, then tutarudi kwa viti tupate maneno ya mwisho itakaongozwa na Meja. Ladies, nyinyi ongozeni mkutano. DJ, wekea hawa kitu hapo studio wakuje ili wapokeze. Ladies mtaanza, then wanaume mtafuata.
Leo ni siku ya furaha, mbingu za shangilia kwa sauti. Robert na Rose wameungana katika agano la upendo wa kweli. Mioyo yao imejaa shukrani kwa Mungu aliyeleta muungano huu. Wamesema ndio mbele yao wote, wamesema ndio kwa maisha mapya. Robert na Rose wapendanao milele, wamechagua upendo usioisha. Katika baraka, katika majaribu, watatembea pamoja daima. Ee Mungu, waweke salama katika neema zako za milele. Rose ni maua ya upendo, Robert ni nguzo ya imani. Wamejenga msingi wa maombi na tumaini lisiloyumba kamwe. Tutaimba, tutacheza kwa furaha kwa harusi hii ya kipekee. Wapendanao kwa moyo mmoja, wameunganishwa na mkono wa Mungu. Robert na Rose wapendanao milele.
Nimukethie inyuothe syitwani ya Yesu Kristo kase mwi aseo. Na itu ti aseo nakwa ni museo mzee wakwa ni mukuwe wa Rose na nicho kitumi mwewa our sister paasia nake no mukuwe una anenga mwana ni asanti ni nene mbee niasia Rose na Robert Na ndititha Robert nona atosyaitwe ku kwitu niki nundu ila twina undu wanatusupport fully namo ene both sides nitithaa tiitetheanisya na nunengetwe ndaia nitikamunenga ndaia kwou nundu no ithyĩ tivikiie tuvonokie ta ala mai maju nituvonokie
Ithuĩ tũvonokie twavika kyathini kii nitutumiwe
na nitwamunenga mbui yi musyi.
Wapi makofi jameni? Matavile ya rangi mwaumwa.
Nundu mbui ni black na tena ni nthenge.
Mbui ndio mwa. Na ni mbenge.
Yeah.
Nenyu kulange ni madam makofi nenyu. Very good.
Ni mwinae witu niwe titumitwe kiu ni nake tukunenga Robert na familia yake mbui na nengi.
Tenge tenge kana kutumisia kanda.
Oh, ikanda tu.
Tuna yanziani yenda kanda.
Oh, nitama nita ila maketha me mayenda mbui ni makesia mbui kuya musyi na ningi niasya ni useo.
Ena ye bangoma.
Robert niweka nesa muno nitewa muyo twatana niwatwaseisie niwasisie ngasya inene muno na yu no utakwasya yu nundu ndiathela ningasya na ino atwaweka kila kitha kyatialile ningwikulia andu ma musyi kana no kisetu ni esuku ekawe yu esuku makesa kuka kuminiia nundu niwatwika nesa na nitewa muyo ninasya nivika vau.
Ya.
Asanti.
Very good. Tenge ya tenge kamera ni ya Citizen ne baru baru baru. Aendelea.
Nakwa niasya ninye last born katika musyi usu na neew'a muyo muno nundu wa kyathini kii kya umunthi. So I'm so grateful. Thank you Robert, thank you Rose. Kwa kwitha mutu twitie katika sherehe isi syenu. No ngwiwa kwanza tani mujua ni sherehe usu. Ikina no ni kwisi. Lakini na kitu nayo imwe ipindani wingi. So thank you very much. Na niteguo tani munene muno pyu. Na nundu no tetewe twe misiini tutunge report. Tutunge report zeo. Na tiasi wawe bandu tinaye tu notice we tu wingi.
Ni auti siku kuyambia.
Thank you very much.
No moko no moko nenywi. Sikukuu yambia au msioseme ati sikukuu inaanza tarehe 25, hapana. Na hata watu werevu mwatwika nesa. Madam kuja kuja, alafu akimaliza all men mtaleta zawadi zenu, then Major nitakuita. Karibu hapo.
Nakwa ni mukuu wa Rose na nundu Rose na Robert no mekalite miaka ii nye nasya vai haja ya ikombe nundu nisi syivo kana masani nasyo nimanenga kindu masisyo makalilikana o muthenya uyu tiwo nundu nisi ii ikombe ona etha syakwie sya replaciwe.
Pingua kabola kabola Citizen nene watu ya Citizen. Wow. Wapigieni makofi madam, pindua ukilia olumone ukilia kuta katiba ondo kapito kedhayo. Ukilia olu show them, show them, show them. Enda katikati na uringe kidogo. Na uringe, come on. Zungusha tu, zungusha picha, zungusha, zungusha. Do it, do it, do it. Pigieni makofi jameni, madam ameleta picha. Ah, very good, very good.
Thank you so much. Hiyo mtakuwa mnaona mnakumbuka this day.
Very good. Wow.
Asante.
Ah, nenyu si nenyu ukili kwa mwoni, ukili hiyo ibisa mwoni andu. Zungusheni muonyeshe watu vile katiba hupitishwa. Hiyo katiba imeenda through. Zunguka tu, zunguka tu. Hey, come on, zunguka tu, zunguka tu. Go round, go round, show them, show them, show them, show them, show them, show them. Very good, very good. Hata enda ukule, enda kule tu, enda kule, go through the other place. Onyesheni ndugu zenu huko ni picha. Watu wa kamera tembeeni huko, waonyeshe zawadi imefika. Ah, waongeze makofi, waongeze makofi. Wanamtialite, au menisino wabudhu rangi meisiana. Kuna mwanaume amebaki hajapeana zawadi, anaweza akaleta, ama mtu amekutuma zawadi.
Kuna mtu ametuma
Yule tuma zawadi nataka itangazwe, nitasema jina.
anaitwa Brigadier Faustina.
Stina Mturkana, mtu kutoka kule side ingine ametuma zawadi. Kuna mtu mwingine ametuma 3000. Mtu mwingine ametuma zawadi. Kama hujapeana zawadi yako upeane, kuja upeane. Hata kama ni ya Irofia, come do it. Na uingie kama tu tumalize. Then Major, get ready. Maneno ya mwisho. Hao wamekuja. Ndukeba. Waka na first lady.
Ngai amukwatanisye nesa kapelo kasa kankakube. We madam enda katikati. Huwezi kalisha madam saidi. Msimu ya Krismasi watu wanapoteza watu wao huu msimu. Very good. Get good photos. Watasema hi, watapeana zawadi. Tutakuwa tumemaliza, then tutaenda kuketi. Mwikalite mwiyo misi ko tukilose wathi. Yi musembi. Aiye. Aya, tusalimie alafu tumalize.
Kwa masyĩtwa nĩtawa John Kioko, nĩ mũinae wa Robert.
Hello.
Nĩ mũinae wa Robert. Nye Robert nũnambĩtie kyathĩnĩ kĩĩ kyake, lakini anambĩtie kwa ĩvinda ĩkuvĩ mũno, no nĩmũkwatie kabũli ke mũsyĩ ngũmũnengele.
Wow.
Ndĩvika ũku.
Kumetokea mbuzi mwingine, mpigieni makofi. Mbuzi ni ya rangi mo. Mbui ni nzau yokala mwongelei makofi twa miona. Aya, madam.
Kwa majina ni Grace, sister in law to Robert and my sister. Mi ndo mdogo wao kwa boma. So mbuzi tu ni hiyo hiyo ya white.
Tupatie kamba angalau.
500.
Ah, ninakwata 500. Makunanga ni makofi. Itapotea. I think we are through that phase. Nitauliza ukiokabola. Mukekale waya. Tuimina.
Wedding is a beautiful thing. It's a dream choice
ya kila mtu
huwa anapenda kupitia wakati kama huu, afurahie, ajisikie, because this is one of the climax of life and it's a beautiful thing. Now, I want to share maybe in the next 5 minutes the book of
Colossians
chapter 3, verses 13 and 14. Colossians chapter 3, verses 13 and 14. The Bible says, bear with each other and forgive one another. If any of you has a grievance against someone, forgive as the Lord forgave you. And over all these virtues, put on love. Put on love, which binds them all together in perfect unity. So, dear bride and groom, today you've made a step of faith, because this is a step of faith. You've made a step of faith
in your family,
in your own marriage, in your community. You've made this step it is always necessary in life.
because
It is one always feels the gap, just as the bride has said, over 30 years you've spent together, but today you have crossed the bridge. You are confirmed. You are confirmed. And you are confirmed. You have the license. You have the license. And you have the license. And the third thing that today you can always cling on is to say, this man confessed to love me and me alone. You've crossed the bridge.
And we
pray for you, and we pray that God keeps blessing your family. Notice two things that the Bible has mentioned. Forgive one another. You know, forgiveness will always begin from home. From your home, from amidst your children, amidst your relatives. You will learn that forgiveness will always come from the heart. It is not a makeup.
Forgiveness is always something that comes from deep your heart to another generation. Teach that family how to forgive and how to let it go and move on. It is important you move on with your life. The Bible says, don't let sun set before you let it go. And let it be part and parcel of your life as you've crossed the bridge today. And I know you have lived this life, and I know you can keep perfecting it. So keep moving on. You can make it better. And many can join marriage and all through to the wedding because of you being a living example. The last part that I want to talk about is about Rose and Robert. Keep renewing your love. Sometimes do what they have done today. Take that ring and remind your wife, I want to put this ring back into this figure to remind you that I love you. No, love is beautiful. When you live with your heart full of love, life becomes more beautiful. So keep loving you each other. Keep loving your children. Correct them in love. Keep growing them in love. Love your community. Embrace them. Even when there are mistakes, correct them with love. That is verses 14. They are saying that let love surround everything in your life, and you will enjoy this beautiful marriage that God has brought together. So as we conclude, we will say, let patience that listens be part of your life. Let forgiveness that heals move with you. And let love that never gives up be part and parcel of your life under this sun. So God bless you. God bless you. We love you. We'll keep praying for you. Keep praying for us too. And let's keep embracing this fellowship day by day. Kindly we can stand and we pray.
Tusimame wote.
Heavenly Father,
In the name of our Lord and Savior, Jesus Christ,
how we want
to celebrate you, God, the one who initiated marriage. You are the one who started the mathematics when you said a woman will live and a man will live, two shall come together.
and the And there will be
There will be no longer two, but one. This is your mathematics, doctor.
And they
They have brought us together, Robert and Rose, and we've celebrated today together as they have said yes to each other. And we want to say thank you as they have solemnized their marriage. And we in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit.
bless it
May today bring new beginning. May today expand their hearts that will be filled with forgiveness and love. May their marriage always be filled with your Holy Spirit. And may these blessings go down and reach out to each child that you have blessed them with. We are the witnesses that today they have said yes, and we that their yes will stand tall up to the end.
pray
We you, God, and we bless your name.
love
We thank you for the gifts that they have received.
even
My prayer is we dedicate them before you as they go to Use them in different ways at their place.
Let them
be a blessings. And we thank you that Jesus Christ, even as we leave this place, we leave here blessings.
Lord Jesus
We've been served. All those that we've worked together, they have worked together to serve us. Bless them and bless this place. Grow it every week. Even the owners, bless them as they keep on investing and growing this place. Bring more customers for them, that their day will be filled with blessings of having customers. And as we part, I speak that God, on the way, you will lead and we will follow. Each one will reach safely in Jesus' mighty name. So be with us on our way. And again, we look forward that we meet with you again, with each other, and praise your name because you have taken care of us.
Now may the
grace of our Lord Jesus Christ and the love of God be with us now
and forevermore.
Amen. Amen. God bless you.
Utandithyo munene, we have arrived at the end of our program. Kule chini kadi inasomeka. Our guests will be able to leave at their own pleasure. Na tunasema tumeona mahali pazuri, tunakaribisha kila mmoja huku Koma Gardens, na ni Mungu ametenda. So kule katika studio tuta invite background music moja mbili ili tuweze kupanga mambo yetu. Meanwhile, kama hujasalimia, enda usalimie. Tumefika mwisho wa programu yetu. Mungu akitaka tutakutana mahali kwingine. God bless you. Shalom. Thank you. DJ.
Thank you. Thank you. Congratulations. Congratulations. God bless you.
Yes, muyindu mbyanga na Ethiopia ba. Lakini.